Alhamdulillah.
Zote alhamdulillah.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa. Nasri, jambo ni moja ambalo sasa hivi linaendelea kuzungumzwa mitandaoni na hata anga zima la kimichezo hapa nyumbani kuhusiana na dabi ya Kariakoo tarehe 25. Ni mchezo ambao uliwapa maswali watu wengi sana, pengine labda hata matumaini ya kutoshuhudia mchezo huu ndani ya msimu huu yalipotea kwa baadhi ya watu, lakini tarehe 25 ndio tarehe rasmi safari hii ambayo imeteuliwa kwa mchezo huo wa Kariakoo ndani ya Benjamin Mkapa. Kwako kwanza, unazungumziaje sakata hili lilivyokuwa mpaka lilivyokuja kuisha? Pengine watu hawajatarajia kama itaisha kwa namna hiyo.
Mimi nilitarajia kama litaisha kwa namna hii, kwa ajili mimi nilichokuwa nakitaka ni kwamba mechi ichezwe, lakini ichezwe kwenye utaratibu, yani waliokosea ile Machi 8 wawajibishwe ili ndio mechi ije ichezwe. Bahati nzuri ni kwamba kwa kiasi kikubwa waliokosea wameanza kuwajibishwa na mechi imeshapangiwa tarehe, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji vitokee, lakini vinachukua time na nafikiri inawezekana vipo kwenye process zaidi, lakini at least kwamba mechi imepangwa kwenye ratiba mpya, alafu tumeanza kuona angalau wale waliokosea wame take responsibility. Kwa mfano Mguto amejiuzulu mwenyewe, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamesimamishwa, lakini angalau hata kidogo tumeona kuna hatua zimechukuliwa. Hiyo ndio faraja angalau mimi niloipata.
Kwa hiyo ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliamini kwamba Yanga walikuwa sawa kwa yale matakwa yao ambao walikuwa wanahitaji yafanyike ili waweze kuhudhuria ndani ya mchezo huu.
Yeah, 100% matakwa yao mimi nilikuwa nafikiri yana make sense, na ukiangalia mengi hayajakaa tu kuwanufaisha wao binafsi. Mfano kwani Mguto akijiuzulu Yanga wanafaidika na nini? Almas akikaa pembeni Yanga ananufaika na nini? Yanga ashawahi kuwa mabingwa chini ya watu wao mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ilikuwa sio issue ya kwamba ni Yanga wao binafsi, lakini ilikuwa ni issue ya kwamba hawa watu walikosea, ilibidi kuna hatua zichukuliwe ili kutengeneza statement ya kwenye mpira wetu kwamba ukifanya kosa fulani kubwa kuna hatua zitakufuata tu. Mwanzoni ilishatengenezeka kama kwenye huu mpira kuna baadhi ya vitu vya hovyo unaweza ukavifanya na bado ukaendelea kubaki salama, ajira yako ikaendelea kuwa pale pale, wewe labda kama umepigiwa kura utaendelea kubaki tu hapo hapo, lakini zinapokuja hatua ngumu kama hizi, kwa mfano saizi Mguto amejiuzulu na bahati nzuri kwamba ndio mwishoni mwa msimu, kwa hiyo sio muda mrefu tena tutaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo chairman mwingine atakayekuja kukaa pale kwenye kile kiti cha bodi ya ligi anajua kabisa kama kuna mambo ya hovyo atayafanya hata kuwa salama. Lakini kama Mguto angebaki kuwa salama kwenye hili, hata chairman mwingine ambaye anakuja awamu inayofuata, kuna baadhi ya hatua za hovyo angeweza kuzichukua, angekuwa na kumbukumbu, mbona Mguto aliwahi kufanya vitu vya hovyo na akaendelea kubaki. Lakini baada ya hili, wowote atakaofuatia nafikiri watakuwa na tahadhari ya kujua kwamba hawawezi kufanya tu kila kitu na bado ajira zao zikaendelea kubaki salama.
Na pia tukizungumzia dabi, kabla siku kadhaa kabla ya tarehe kuadhinishwa kwamba tarehe 25 ndio dabi tena kuchezeka, Simba walitoa tamko ya kwamba na wao hawatoweza kushiriki mchezo wowote ambao utapangwa tofauti na ile tarehe ambayo ya awali tulikuwa tunaifahamu tarehe 15. Tarehe imepangwa, tunaona Simba hamasa yao si kubwa sana kama kipindi kile. Kwako tukizungumzia namna ubora wao wa siku hizi za usoni, unaona kama wanapata mashaka pengine ya kuchuana na Young Africa ambao amekuwa bora zaidi kwa mara 4 mfululizo?
Mimi nafikiri sio mashaka ya kwenda kukabiliana na Yanga, lakini nafikiri labda kama bodi ya ligi wangeghairisha tena hii mechi alafu wangepanga tarehe nyingine, hata na wao imani yao juu ya bodi ya ligi ingekuwa ndogo. Unajua kadri ambavyo bodi ya ligi wanapanga hizi tarehe, hizi timu huwa zinafanya maandalizi kuelekea hizo mechi, na bahati mbaya hayo maandalizi hawayafanyi bure, kuna gharama ambayo wanaingia. Simba ameambiwa kuna mechi tarehe 15. Wachezaji wakawekwa camp, wana train, wanafanya maandalizi yao kwa ajili ya kwenda kucheza hiyo mechi ambayo ilitakiwa kucheza tarehe 15. Sasa hayo maandalizi hawayafanyi bure. Alafu bodi ya ligi wangekuja kughairisha hiyo mechi, wangepanga tarehe nyingine, hizo gharama za Simba alikuwa anazilipa nani? Alafu hiyo tarehe nyingine ambayo wangeipanga, Simba angelazimika tena kutumia gharama zingine kwa ajili ya kujiandaa kwenye hiyo mechi kwa ajili ya hiyo tarehe nyingine. Huo uhakika kwamba hiyo mechi ingechezwa wao wangeitoa wapi? Na hali ya kuwa bodi washaghairisha mechi moja kwenye kalenda mbili tofauti. Kwa hiyo nafikiri wasiwasi wao ulikuwa hapo kwamba haiwezekani mtupangie Fixture tatu tofauti tofauti kwenye ratiba moja, na hali ya kuwa wao wanaingia hasara ya kufanya maandalizi juu ya hiyo fixture. Na hata kwenye ile ya mwanzo ile ya Machi 8, kwa jinsi ambavyo alihandle hiyo situation bodi ya ligi ni kama Simba hawakuwa na kosa lolote, alafu hakutolewa ripoti yoyote. Kwa hiyo nafikiri kwa kitendo tu cha watu wengi ambao walikuwa kwenye bodi ya ligi, baadhi yao kujiuzulu na wengine kusimamishwa, nafikiri hata hilo swala la Simba kusema kwamba hata shiriki mechi ya tarehe nyingine halitakuwepo kwao. Nafikiri hii tarehe mpya watashiriki kwa ajili waliopanga hii tarehe mpya sie wale ambao walipanga ile ya awali, na hata hizo gharama sio kwamba Simba ameingia peke yake. Hata mdhamini ambaye ana haki ya kuonyesha hizi mechi naye ameingia gharama, naye alikuwa anafanya promotion ya kuonyesha. Kwa hiyo ingekuwa kina Almasi wamebaki, watu wangekuwa na malalamiko makubwa sana kina Almasi, lakini bahati nzuri ni kwamba wale washatolewa, watakuja wengine wapya. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja yoyote ya taasisi yoyote kugomea hii ratiba mpya.
Sawa. Nasri, kwa upande wa Young Africa tunaizungumzia Yanga ambayo wao hawana mabadiliko makubwa sana ya vile ambavyo walikutana na Simba kwa mara ya mwisho. Lakini tukizungumzia Simba ambayo safari hii tunaona kabla ya kukutana na Young Africa tayari wana baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katikati, lakini pia hawakupata nafasi ya kushuhudia ladha ya dabi, mchezo mkubwa dhidi ya Young Africa. Kwako unaona mchezo wa namna gani? Pengine unaweza kuona Yanga akishindwa kuendeleza pale alipoishia kwa kusema anaendelea kutamba mbele ya Simba.
Kwanza sidhani kama kuna mabadiliko makubwa sana. Mfano hata Mpanzu alikuwepo kwenye ile dabi ya kwanza, sio? Ama kuwepo?
Hakuwepo.
Hakuwepo. Kwa ni mchezaji mmoja peke yake ndio ambaye Simba amemuingiza kwenye ile dirisha dogo. Kwa ni addition ya mchezaji mmoja tu. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikaleta utofauti mkubwa sana, lakini tuliona hata hiyo mechi yao ya mkondo wa kwanza ilikuwa ni mechi ambayo ili balance, haikuwa mechi ya upande mmoja kama jinsi ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Msimu uliopita mechi zote mbili za dabi Yanga alikuwa kazimiliki kwenye himaya yao, walikuwa wanaamua jinsi ambavyo kufanya, lakini Simba ya msimu huu kidogo naona imeimarika, wanaweza kubisha. Energy ipo pale, wana wachezaji ambao nguvu zipo za kupambana, wanaweza kumaintain hayo mapambano zaidi ya dakika 90. Kuna baadhi ya mechi Simba amecheza hadi extra time na bado naona energy ipo pale. Nafikiri kinacho wafelisha Simba ni kwamba hawana wachezaji wengi wafanisi eneo la mbele. Wachezaji wao wengi kule mbele hawezi kutoa adhabu zile stahiki kwa kadri ambavyo mpinzani atakuwa anafanya makosa.
Mshambuliaji.
Yes, hawana washambuliaji wazuri, lakini hata viungo wao washambuliaji wengi sio wazuri sana kwenye matumizi ya nafasi ama kwenye kutengeneza nafasi. Mfano, angalia Kibu mpaka ligi inaelekea mwishoni, Kibu amefunga kwenye mechi moja tu dhidi ya Dodoma.
Ndiyo.
Nani huyu Mutale ndo kidogo ameanza kuonyesha uhai mwishoni mwa ligi.
Mtale.
Wale washambuliaji wao wote wawili bado huwezi kuwa guarantee. Mpanzu, nafikiri Mpanzu anaathiriwa na kuzungukwa na wachezaji wengi ambao sio wafanisi. Kwa hiyo kidogo timu inakuwa inamkaba. Ya, lakini angekuwa kwenye group la wachezaji kama Yanga nafikiri angeshine zaidi ya hivi tunavyomuona hivi sasa Simba, kwa ajili ya kitu kimoja. Unajua kwenye eneo la mbele kwa mchezaji yoyote anahitaji kutengeneza partnership ama kutengeneza chemistry.
Chemistry.
Mfano hata ukienda barani Ulaya ama hata hapa Afrika unaona kuna hizo partnership. Mfano Young Africans unaona Dube na Mzize jinsi ambavyo wametengeneza chemistry. Wale watafunga ama watatengenezeana nafasi, lakini hata namba 10 wao kina Pacome, kina Max, kuna chemistry pale. Lakini kwa Simba pale sidhani kama Mpanzu anakuwa na confidence ya kukimbia kwenye nafasi alafu akawa na uhakika kwamba kuna wachezaji wenzake wengine wanaweza kumtengenezea nafasi. Ni ngumu. Lakini hata yeye akichukua mpira akiwa